Bwana Elie Mpanzu tumpe mwenyekiti. Bana, hatimaye mmemwinda. Lakini mtaani wanasema baada ya kushindwa huko ndo akaja kwenu.
Stari. Ah, unajua ni mtaani huko, si ndio? Na mtaani wamejaa wengi Yanga tupu, Yanga ambao yeah.
Ila kweli si alienda Ubelgiji. Ila kweli si ali mkakata tamaa.
Sio alienda zile ni take. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua wanaongea mtaani wengi ni wenzetu wa Yanga, na ndio maana mimi mara nyingi sana watu wa Yanga wengi nawaitaga darasa la saba. Sababu mtu wa darasa la saba anafikiri akiwa ana njaa, kwa hiyo hawezi kuona mbali. Tulitumia tekniki ya usajili. Unajua usajili ni vita. Umeelewa? Sasa usajili ule kwa sababu ni vita, IC vita wana vinasaba na nani na Yanga. Kwa hiyo wakahisi tukimwachia Mpanzu akienda Simba, maana yake Yanga atatulaumu, tufanyeje? Tutumie tekniki kidogo tumtoe. Ndio maana akatoka kidogo akaenda, ukaambia yuko Genk anafanya majaribio anafanyaje, si ndio? Baada ya pale Genk akamwona hatoshi akamrudisha. Sasa walicho ya wanavyodai wao sasa watu wa darasa la saba hao.
Ah, kumbe kweli ya kutosha.
Ndugu zako. Umeelewa?
Lakini sikakosa kweli.
Sasa hiyo kakosa kweli hiyo, uliona? Tutaulizana tutakesha hapa.
Sikarudi.
Uliona?
Aha.
Tunamtarajia arudi ni Yesu tu. Sio Mpanzu, Mpanzu kaja.
Kaja Simba.
Ya.
Lakini sasa kwa mujibu wa mazingira yalivyo, huyu bwana klabu bingwa shirikisho huko anaweza kakosa.
Kwa sababu mko wale watu wa darasa la saba wengi. Na wewe si uko upande ule ule. Subiri watu wenye degree.
Kwani wewe mtaani umeambiwa huyu anaanza kucheza lini? Kwenye anaanza kucheza lini?
Sio mtaani, mimi ninavyojua mimi. Na utawala bora wa Simba ambao tunao.
Anaanza kucheza lini?
Mbele tajiri nani hatua makundi. Ana kibonda.
Ana ubonda.
Tulia hivyo hivyo. Hatua makundi.
Huyu bwana kama mmemtangaza sasa hizi maana yake huyu leseni hana. Mnasubiri dirisha dogo.
Yaani kila kitu kishakuwepo Simba muda wote.
Kwa hiyo mlimsajili kabla
Uko hujaelewa. Ndio maana akasema kwa sababu wengi hapa darasa la saba unajua sisi
au usiwadharau watu wa darasa la 7.
si dharau. Ni sera tu. Kwani ngoja.
Kwa nini sasa unataja watu wa darasa la 7?
Kwani Kasuga timu ya taifa ina sera gani? Timu ya taifa ina sera gani?
Asara?
Sera gani ya timu ya taifa?
Sera ya ni kushiriki kama mashindano makubwa na kushinda.
Sera.
Ndio hiyo sera yetu saizi.
Umeona balaa sasa. Kwa hiyo tunajua sera maana yake tunatakiwa tukiwa uwanjani tuimbe ile sera. Mfano kama sasa hivi Simba amekuja na sera ya ubaya ubwela, si ndio?
Na ndio timu ya taifa hivyo kwamba tushiriki kwenye mashindano makubwa na tushinde.
Sasa ndio sera hiyo. Sasa tukiwa uwanjani tunaimbaje?
Ndio ambayo tunayo timu ya taifa. Kuimba, sikucheza kwani uwanjani tunaimba.
Hiyo umeona hatuna nyimbo, yani tumepewa kama sera. Lakini Simba sasa hivi wakiimba uwanjani ubaya ubwela, inaimbika hiyo nyimbo na watu wanacheza. Kwa hiyo wewe vumilia umuone Elie Mpanzu akivaa jezi yake akiwa anacheza mashindano ya shirikisho hatua ya makundi kwa Tanzania na vilabu vingine.
Bwana
Mimi nina imani kwa 100% Ya.
Atacheza. Wakanda kwa uchache sana walau kwa dakika moja.
Yeah.
Mpanzu ametambulishwa jana kwa mkataba wa miaka 2.
Yeah.
Lakini kwa sasa dirisha la usajili lilishafungwa, maana yake huyu ni mtu wa dirisha dogo kuingia ili kupata leseni.
Nimefungwa. Yeah.
Na kule CAF ili upate leseni kule lazima uwe na leseni ya ndani.
Yeah.
Tupo sahihi kwa mazingira ya saizi kwamba huyu bwana mashindano ya kimataifa anaweza kayakosa.
Mpanzu kama kutakuwa kuna yeye kucheza Simba itakuwa ni kuanzia robo finali. Kama Simba atafuzu kwenda robo finali kwa sababu ifuatayo. Kwa mujibu wa kanuni za CAF, huwezi kusajiliwa kucheza mashindano ya kimataifa kama hauna leseni namba ya ligi unayocheza, ligi ya ndani unayocheza. Kwa hiyo sasa hivi Mpanzu ameingia sasa hivi dirisha dogo kwa Tanzania, bahati mbaya litafunguliwa tarehe 15 Disemba baada ya mashindano ya hatua ya makundi kuwa tayari yashaanza. Makundi ya CAF yanaanza tarehe 25 kama sio 27 Novemba. Kwa hiyo yanavyoanza Novemba ina maana automatically Mpanzu atakuwa bado hajapata.
Na saizi CAF wamefungua nani maboresho ya vikosi.
Yes, sasa hivi wamefungua maboresho kwa wachezaji ambao wana leseni za klabu
Maboresho hayo.
Wana leseni waingie kwenye kwa ajili ya michezo hii.
yao waingie kwenye system. Yes. Yaani kwa mfano issue iliyokuwa kwa kina Jean Baleke na kina Shadrack Boka hawakucheza mchezo wa kwanza, lakini kwenye dirisha
Boka.
Kasuga.
lililofuata wakaruhusiwa kuingia. Nakumbuka mtu anaweza akatumia reference ya kina Francis Nyambui Kahata ambao wao walicheza au kucheza ligi ya ndani wakacheza kimataifa.
Ligi ya ndani tu. Au walicheza kimataifa ya.
Ile ilikuwa ni exemption kutokana na COVID-19. Kipindi kile CAF wakaruhusu hilo jambo, lakini sasa hivi ile jambo lilikuja likafutwa.
Kasuga.
Sasa hivi lazima uwe na leseni ya ligi ya ndani ili ucheze mashindano ya kimataifa.
Mchungaji, tuondoke.
Yani mtu akupewa heshima mpaka mida hii ni Mohamed Mo.
Mmerudi.
Ya Mo inabidi apewe heshima yake.
Bana muda wetu umekimbia.
Kasuga nikupe sekunde tu. Natakiwa Meja aje kwenye mic aseme sasa tayari tajiri ana hela.